Hi clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima. Hata mimi niko sawa, nashukuru Mungu ametulinda, ametupea afya njema. Leo ni siku yetu ya kuweka gutters ambayo ni ya PTG gutters, gutters ambayo ni classic, gutters ambayo ni unique eh. Hii ndio tunasema pale ukiwekewa kwa project yako hizo ngata inatoka vizuri kabisa, inasaidia pale ukiweka kwa mfano fascia board ya 14 inches urudi uweke hii ngata, inasaidia pale inatoka vizuri, yani unachota maji na bado ni urembo ya nyumba na inatokea vizuri kabisa, na ukiweka pale nyumba yako inapata kutoka vizuri. Na uzuri ya hii ngata ya PTG gutters, uzuri yake ukiweka pale inakuwa na shape. Kama kwa mfano ukiangalia side hii, hapa ndio mbele, hebu nisaidie futi, hapa ndio mbele, na ukiangalia hapo mbele vizuri venye inakaa iko na kamolding tu simple eh, na iko white vizuri na ni ya plastic. Tukirudi hapa mahali ambapo nilikuwa nimeanza kidogo kuanza kuset, niangalie venye inaingia. Ukiangalia kwa hiyo ngata na hapo kwa hiyo fascia board venye imepelekana hapo vizuri, iko sawa kabisa, imepelekana vizuri. Kwa hivyo client wangu wa diaspora, clients wetu wa Kenya, toeni kazi, tuwafanyie kazi nzuri, kazi ambayo iko classic, kazi ambayo iko unique kabisa, ambao unatupea pale, tunafika pale kwa project yako, tunaangalia nyumba yako venye iko, alafu tunakufanyia quotation eh. Nataka uweke hapo mahali ambapo unaona nikimaka, tunakufanyia quotation mzuri, nyumba yako inapata kutoka vizuri venye unataka. Na najua uzuri yangu mimi pale nilisema kazi lazima tufanye kwa bidii na lazima tuwafikie popote mahali mlipo, ndio pale tu usisema ati Musa anaweza fika mahali niko anifanyie kazi mzuri kama ile yenye naona pale akitupostia pale YouTube ama pale TikTok. Mahali moja tunafika kila mahali. Najua nilikuja kunotice watu wengi hawanajengewa nyumba zao vibaya, na wakati ambao niliona watu wengi wanajengewa nyumba zao vibaya, nikaona wafanyie kazi nzuri. Ukiangalia hizi hangers eh, hizi ndio hanger ambayo inashika hii ngata vizuri. Alafu uzuri yake kama unataka kutumia screw kushika pale kwa fascia board, unatumia screw za 2 inches, screw ambayo iko sawa kabisa, screw ambayo iko na thread vizuri, ndio wakati ambapo utakuwa na funga pale kwa hiyo ngata yako inapata kuingia hapa hivi vizuri, alafu ina shoot pande hii, ikishoot side hii ndio inashika ile fascia board yako inapata kutoka, inapata kuingia venye inafaa. Na uzuri ya hii ngata, ukiweka hanger zake ikiwa imekaribiana hivi, hakuna siku hiyo hanger zitaachilia hiyo ngata juu inakuwa imehook vizuri. Kwa mfano ukiangalia kuna pieces ambazo ziko hapa hivi eh. Kwa mfano hizi pieces si mzuri zipotee. Kwa mfano ukiangalia ni piece 1 then tuko na ingine na inafaa tutumie connector. Connector ngata ni ya mbili, ikiwa mrefu ikiwa fupi, lazima utumie hii ndio connect hii ngata. Kwa mfano kuna hii ngata nikitaka kuconnect na ifaa nitumie glue. Ile glue imeisha, ile iko pale eh, hebu nisaidie hiyo. Haya, ukitaka kutumia kitu ya kwanza lazima make sure uconnect. Connect kwake lazima utumie glue eh. Glue yetu ni ya Target. Target usuri ya Target ukiweka pale usijaribu kuweka silicone. Silicone iwezi. Niliona silicone inaachilia. Na najua hii kazi yetu the more unafanya kila siku the more unazidi kusoma mambo mingi sana. Kwa mfano ukiangalia hii ngata nikiunganisha hivi inakuwa moja, inashikana aje? Ukiangalia kuna kamtaro ambayo iko hapa ndani. Hii mtaro ya ndani ndio inaingishwa na hii inaingiana na hii ngata. Tunaingisha tu namna hii eh. Si kitu ngumu. Unaingisha tu hivi, unaona? Ukishaingisha pande hiyo, lazima umake sure pande ingine uweke target vizuri ndio ipate kushikilia venye inafaa. Kuitoa ndio inakuwa mzuri, ndio hiyo kitu isiwahi achana. Unaona sasa hii kitu na connect hivi eh. Unaona? Sasa imekuwa mmoja mrefu kabisa.
Sasa nikishapima hivyo, nachukua hangers naweka hapa katikati vizuri. Hebu nisaidie hanger ingine moja. Hanger. Kuna hanger iko pale. Na make sure umerokota hizo hanger yenye ziko pale, zisahaulike. Haya. Unaona hii hanger yake, ingisha unaingisha vizuri, ingiane vizuri ndio pate kuwa strong. Sasa after kuunganisha hivyo, lazima nichukue foot nipime mahali ambapo nafaa kuweka iko na measurement ya inchi ngapi eh? Kuna wenye wanatumia pale inches, kuna wenye wanatumia feet, kuna wenye wanatumia centimeter. Three quarter, 52 three quarter. Lazima ni make sure niko na kona ya nje. Iko wapi kona ya nje eh? Haya, kuna kona ya ndani. Kwa hivyo hii inafaa ni minus eh. Kama kwa mfano kuna hii yenye tulikuwa shaweka, sasa itabidi nikuje ni connect hapa hivi eh. Nikiconnect hii itabidi niache kidogo kama sijaweka glue. Nafaa tu niingishe ndio nipate kupata ile measurement yangu juu kuna dropper ambayo nitaiweka pale hivi pale. Sasa itabidi niunganishe tu ya side hii, niachane kwanza na ile juu tuongeze pale ndio hiyo maji ipate kushoot kwa haraka. Kwa hivyo itabidi tu niipima hapa kwanza, nikiingisha hivi eh. Haya, nikiingisha hivyo niipime nione kama hii gutter yangu itafika 52 three quarter. Sawa bana, hii sasa iko sawa kabisa. Hii hakuna kubahatisha. Hii kazi ni kama Mungu ametubariki nayo, mpaka ukienda tu kupima pale imeingiana. Sasa ni kuchukua tu kufix pale, wakati ambapo tutaichukua tutarudi sasa adungisha hapo, wakati ambao sasa tutakuja kuingisha ile ni kufix tu ingie ndani, kumaanisha sasa yenye tutapaka glue tu ni pale kwa ile valley. Kwa hivyo itabidi tuichukue yote ikiwa mzima, alafu hii tutoanishe baadaye. Tutaweka hiyo dropper, chukua hiyo mkate. Okay, sawa, ndio iko sawa. Leta glue, teremsha kidogo. Wow. Sasa ikishaingia hivyo, hiyo sasa ni kuiconnect, ni kuifunga sasa screw hiyo kitu ikuwe permanent eh. Ikishakuwa permanent namna hiyo, hakuna siku utasikia ati sijui ngata ati kuja urekebishe ngata ati imetokana, kitu kama hiyo hautaipatana nayo nikikuwekea nyumba yako hizi ngata. Tuing'oe juu ya pale, kuna ile connect iko pale mm. Sasa ndio ninataka sasa nianze setting ya hizi pipe za kupeleka maji kutoka kwa ngata iteremke ipite kwa ukuta. Ikitoka kwa ukuta sasa hiyo maji ipate kwenda kwa tange, na sure nimeanzia hii side nikiendelea kumalizia mahali ambao nimeweka droppers, ndio sasa hii story ya ngata nipate kumalizana nayo. Kwa hivyo tusonge mbele mkiona venye tunafanya kazi yetu ya ngata. Iko wapi hiyo speed level? Kuleta hiyo ngazi ingine. Monjoka ameenda wapi?
Hii ni mrefu, kuna fupi. Okota hiyo nyuma yangu. Sasa naona ikiunganishwa hivyo hiyo kitu haiwezi achilia. Leta screw. Screw yangu ya 1 inch imeisha. Ibidi nitafutie kidogo. Okay, ukiangalia venye hiyo kitu ya kwanza tumeweka glue, na wakati ambapo niliweka glue sasa itabidi nifunge hii screw ndio kitu ikuwe strong vizuri ipate kushikilia, ndio isiwahi tokane. Juu usipofunga hizo screw unakuta hiyo kitu labda inaanza achilia baadaye, lakini ndio isuie isiwahi achilia, lazima make sure unafunga screw. Ndio hata tuseme kwa mfano hata mtu akishika pale anasikia hiyo kitu iko strong vizuri na ikue sawa kabisa. Na uzuri ya screw, unajua screw iko na thread, sasa hakuna siku itaifunguka, itaishi hapo ikiwa sawa sawa kabisa. Kwa hivyo ndio umuhimu ya kufunga hizi screw. Inaniambia three quarter, 9 9 3 quarter. Usikie pande ingine.
Nafikiri hiyo ni silicone.
Hii ni target. Hii ni target. Target nzuri yake inashika vizuri sana. Kuna siku utaiachilia hii. Shaweka tu. Weka hapo chini. Nilishawaambia kitambo hii ni target. Kitambo sana. Sawa. Vitu vyenye inajichora yenyewe tu. Cobra. Inakaa cobra inakaa hivi. Lakini ni PTG gutters. Kuja hapa. Naona venye target inawekwa, una kisha chukua tu unamwaga kwa hii pipe ya silicone ndio usitumie target mingi. Unakuwa tunaweka kwa hiyo gun ya silicone vizuri, alafu ndio mwenyewe siende gharama mingi sana. Lazima uangalie client wako ndio asitumie pesa mingi sana. Bit nisaidie drill.
Sasa inafaa itembee hivyo tu chini, ipite hivyo iende connect na ingine, lakini hapo kwa ukuta itabidi nitumie clips kama hivi, kama hizi ndio clips za kushika hapa, ndio wakati ambao itashika hapo kwa ukuta, hiyo ngata ipate kuwa strong vizuri, isiwahi tokana eh. Kwa hivyo taka juni unishikie hapa, hmm? Itapeleka haya. Unaona kama inataka kuachilia, itabidi niweke tukambo kadogo ndio nitoboe na bit ya kawaida, alafu sasa nichongee kambo. Kwa hivyo itabidi nichongee mbao kidogo kidogo ya kuweka hapo ndani. Sawa, nitafute bit. Nataka nibadilishe hii bit juu nimeona hiyo screw haiwezi ingia direct, haiwezi shika venye inafaa. Sasa itabidi nitumie hii bit, hii ndio nadhani ndio size yake vizuri, ndio nipate kutoboa pale kwa ukuta. Kisha toboa kwa ukuta, sasa niweke tumbao, alafu ndio nipate kufunga na screw. Kwa hivyo itabidi nibadilishie.
Sasa in the
Nikitoboa hiyo shimo namna hiyo, sasa nitaweka kambao kadogo hapo ndani, alafu ndio sasa tufunge screw. Hii mbao sitaki. Sasa najua nikigongelea hiyo bao hivi, nikuje nifunge screw inakaza kabisa kuliko ukifunga screw direct. Ukifunga screw direct haitashika vizuri, unakuta inaachilia. Sawa. Ile hiyo ngata down pipe imepelekana vizuri hadi chini. Sasa hapo ni kuizika sasa yote, isionekane hiyo pipe ambayo inapita chini pale.